Hatimaye serikali ya Urusi imewaambia maafisa wanaohusika katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 wa nchini Urusi kuacha kutumia simu za iPhone ambazo ni za kampuni ya Marekani ya Apple kwa sababu ya wasiwasi kwamba vifaa hivyo vinaweza kudukuliwa na mashirika ya kijasusi ya Magharibi. Katika semina iliyoandaliwa na serikali ya Urusi kwa maafisa wanaohusika na siasa za ndani za nchi hiyo, Sergei Kirilenko ambaye ni naibu mkuu wa kwanza wa utawala wa rais anawataka maafisa hao kubadilisha simu zao ifikapo Aprili 1 mwaka 2023. Kwa upande mwingine, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kuwa simu janja smartphone hazipaswi kutumika katika masuala rasmi ya kitaifa, kwani zinahofiwa kudukuliwa kutokana na mfumo yake bila kujali ni mfumo gani wa uendeshaji, iwe ni Android au iOS. Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa yeye binafsi hatumii smartphone, na vilevile Peskov amenukuliwa akisema rais huyo hutumia mtandao wa internet mara chache, japo rekodi kadhaa za baada ya Urusi kuanza vita yake nchini Ukraine mwaka jana, majasusi wa Marekani na Uingereza walidai kufichua na kuweka hadharani mpango mzima wa Putin katika kuivamia Ukraine, lakini haijajulikana ni jinsi gani majasusi yao walipata taarifa hizo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Serikali ya Urusi imeambia maafisa wanaohusika katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 wa nchini Urusi waacha kutumia simu za iPhone ambazo ni kampuni ya Marekani ya Apple kwa sababu wasiwasi kwamba vifaa hivyo vinaweza kudukuliwa na mashirika ya kijasusi ya Magharibi. Tukibaki hapa hapo nchini Urusi, rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajia kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais Vladimir Putin. China ilipendekeza vipengele 12 vya mpango wa amani katika jaribio la kutatua mzozo wa vita nchini Ukraine, ikatoa wito wa mazungumzo ya amani kuheshimu mamlaka ya taifa. Urusi ilisifu mapendekezo hayo ya amani ya China, na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alisema anatumaini China haitatoa silaha kwa nchi ya Urusi. Akizungumza kabla ya mazungumzo kati ya Xi Jinping na Rais Vladimir Putin, amesema ofisi yake ya Rais Dmitry Peskov amesema wawili hao watajadili mada zilizopendekezwa na Beijing katika mpango wa amani kwa ajili ya Ukraine. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia raia nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yeyote haki ya kumnyanyasa mtu mwingine, kumtishia mtu yeyote. Pia amewaonya dhidi ya uharibifu wa mali. Ametoa onyo hilo kufuatia maandamano yaliyofanyika yataandaliwa na chama kikuu cha upinzani cha Economic Freedom Fighters EFF yatakayofanyika nchini kote. Maandamano hayo yalipewa mada ya usimamishaji wa shughuli za kitaifa. Waandamanaji wametolea wito Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu, wakimshutumu kwa ufisadi na kushindwa kushughulikia mzozo wa nishati. Hadi sasa polisi wa Afrika Kusini wamewakamata watu 87 kutokana na maandamano hayo, huku serikali ikifikiria uamuzi wa kuongeza zaidi ya wanajeshi 3,000 kusaidia kulinda miundombinu. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ameambia raia nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yoyote haki ya kumnyanyasa mtu au kumtishia mtu yoyote. Pia amewaonya dhidi ya uharibifu wa mali.